Na wewe wakina mama ambao mpo kwenye ndoa, hebu pitieni basi kwenye hata hiyo mitandao, pitieni tu mtazame. Nataka nizungumze na wakina mama ambao wapo katika ndoa, wapite kwenye mitandao kwa muda wao, utaona mabinti wanasema ninatafuta mume, ninatafuta mume, ninatafuta mume. Yaani hao ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mume inawezekana ukamwona ni wahovyo kwa sababu unaye, ukaona haka ni kanini, haka kadume, haka nikikatazama haka, unasema haka kwa sababu kapo. Acha huyo mume aseme sasa, nimechoshwa na mambo yako, nimechoshwa na masimango yako, nimechoshwa na mateso hayo unayonipa, nimechoshwa sasa, ninageuka, ninatazama njia nyingine. Hapo ndipo unajua mwanaume ni wa muhimu au la. Isaya nabii anaandika katika kitabu cha Isaya, anasema wakati utafika wanawake saba watagombania mwanaume mmoja, alafu akisema tunataka tu kuitwa kwa jina lako. Unafikiri Isaya alikosea? Isaya hakukosea, ameonyesha thamani ambayo mwanaume anayo. Ndio maana anasema itafika wakati wa kina mama watagombania mwanaume mmoja, waitwe kwa jina tu, watamwambia sisi hatutaki utuvishe, hatutaki utulishe, hatutaki utufanyie chochote, mradi tuitwe kwa jina lako. Wewe leo una mume unasema kamume haka kanini? Tumia wakati vizuri, utafika wakati utajuta, utafika wakati utakumbuka majuto ni mjukuu.